Where for the first time, young primary school girls in the heart of Narok County are receiving self-defense training. In a land where the vibrant tapestry of Maasai culture unfurls, a remarkable story of strength and resilience is emerging. As the sun bathes the village in its golden light, we delve into a community's determination to safeguard its future, in which women are playing a critical role. We'll leave you with this report prepared by my colleague Willie Lusige. Enjoy.
As they walk through the vibrant sunny village, it is impossible not to notice the profound impact of the COVID-19 school closures in 2020. The tranquility of life in Transmara, Narok County, was suddenly disrupted. For the young students like Rebecca, not her real name, the closure of schools during the period left them feeling isolated, vulnerable to peer influence, and facing challenges they never expected.
I was sexually active and suddenly I conceived. On the process, I passed a lot of challenges when I conceived because the villagers were seeing it like it is an abomination.
In the quietude of Diana's primary school classroom under the starry Narok County sky, she feels the weight of the world on her shoulders. As the day unfolds, Diana realizes that her experience is not unique. The Ministry of Education teachings on abstinence seems out of touch with the realities they face. The pandemic forced them to confront issues they were unprepared for for quite a long time.
Sikurealize haraka haraka, niliendanga shule nikagonjeka, as in, kichwa kilikuwa kinaniuma na morning sickness like. Sa shule madam akanisuspect, akanipima, yes, akapata niko nayo.
The community that we work in, if a girl gets pregnant, the parents tend to stop their support and most likely tell the girl to go to where the pregnancy came from. So that means that the girl is pregnant, the girl will also be married early.
As the community members sit together, they are struck by the stark of reality. The community has been ranked fourth in the country for cases of pregnant women aged between 10 to 19 years, and it is a fact that demands attention. They are not alone in the feeling of urgency to take as parents.
Nilijifungua mwezi wa 9, nikakaa term 3 sikuenda shule, ndio nikafungua shule Januari.
When we had the COVID break, the longest break that we ever had in this country, we realized a very high number of teenage pregnancies. And they come with a big challenge because the biggest number of school dropouts is actually caused because of teenage pregnancy. We started by targeting girls alone, but over time we have learned to incorporate even the community where we have community dialogues, because at the end of the day, they are the gatekeepers.
Haya, na mnakumbuka tunafanya hammer fist, lakini tunafanya kama tunapiga kelele, kama tuna yell jina ya no. Tuna yell nini?
These are not your ordinary Maasai girls. These ones are eager to learn and be empowered. Self-defense is a crucial aspect of their training, equipping them to protect themselves and build confidence.
Katika darasa la wasichana, yale ambayo tunawaelimisha ni jinsi ya kuweza kukwepa mambo ya ubakaji na unajisi, na yale ambayo tunawapa ni zile tunaita kwa kimombo assertiveness and boundary setting skills. Yaani tunampa zile mbinu za kuweza kuepuka dhulma ambazo zinaweza jitokeza. Tunawafunza jinsi ya kuweza kudadisi na kujua hii hali vile inaendelea sio mzuri, kwa hivyo nitaikwepa hivi.
Chapa vizuri. Ataweza kuchapa vizuri hapa. Na akiwa pale mimi nikiwa hapa.
In these self-defense classes, girls from the Maasai community learn techniques that empower them to protect themselves, instilling a newfound sense of self-confidence and security.
Tunawaambia kuwa mwili wako ndio silaha ya kwanza ambayo uko nayo, na kwa hivyo tunaonyesha jinsi ambavyo kwa mfano unaweza tumia huu mwili ambao uko nao kuweza kujipigania na kujitetea.
A shirt is lost and I suspect number 3. Then who?
While no boys receive self-defense training, many undergo instruction on respecting women, avoiding confrontation, and understanding that true powers lie in equality and not in dominance.
Wavulana tunawaelimisha umuhimu wa kuweza kufahamu ya kuwa Dhulma za kijinsia, dhulma dhidi ya wanawake na wasichana ni ukiukaji wa haki za binadamu, na kwa hivyo tunajaribu kuwafanya wawe wale ambao tunaita kwa lugha ya Kimombo male champions.
Mapua.
You can go for the nose.
The children practice self-defense techniques, watch captivating theater shows, and engage in Linda Dada session that ignites a spark of change in their hearts.
Tunawafunza pia ukipatikana katika ile hali ambayo sasa huwezi kukwepa na umejipata pale, tunaonyesha hivi ndivyo jinsi ambavyo unaweza pigana na ukajitetea. Self defense ni inachukua muda mrefu sana, lakini tumeenda tukachagua zile mbinu ambazo ni rahisi ambazo wanaweza kuzifanya, ukafunza mtu kwa muda mfupi na akaweza kuzishika na aweze kuzitumia.
As the audience listens to the chief and program officer Nomali, they can sense the depth of progress that has been made. Organizations like A Kenya's Dream, in partnership with the national government and local and governmental organizations, have rallied the community, offering newfound hope and determination. There is a genuine belief that positive change is on the horizon.
Wale wanapata mimba kwa wakati huu kwa sababu ya umaskini. Mtoto anamaliza 8, anakaa tu nyumbani, anapata vijana, anadanganya, mwingine anakosa vitu hizi ma always. Akipata kijana akimdanganya, anakubali hiyo vitu sababu ya kusaidiwa. Na kama angekuwa mali ingine ya kusaidia wasichana, angepatikana vitu kama hizo.
Sasa wewe mimi wanga nimekutamani sana. Lakini leo sikuachilii hivyo hivyo. Leo lazima tuende na wewe.
In the country yards of various primary schools, these children are determined to protect themselves. They are learning self-defense techniques to safeguard against abuse.
Akileta una guard.
Kwa hivyo hizi ni mbinu ambazo ingelikuwa vizuri kama kila mtoto anaweza akafunzwa hizi mbinu. Wavulana wafunzwe jinsi ya kuweza kuishi na dada zao, mama zao, na wale ambao wako wanajamii ambao ni wanawake. Wasichana nao waweze kuelimishwa jinsi ya kuweza kujua ya kuwa wana haki na haki ile inastahili kulindwa pia.
Community issues are often discussed by village elders who consider a range of topics, including local customs and concerns.
Tulikuwa tumesikia ya kutotahiri wasichana, tuliacha. Saa hii tunaendelea, tumefundwa zingine na tumesikia, tumefurahia sana. Tutaenda kubadilisha, tutaenda kusomesha watoto wetu, tutaenda kuongelesha wasichana ile hatukuwa tunajua.
Tunawaelimisha wazee ama wamama ili msichana akipata mimba, mama anapata nafasi ama na tunawaomba wanashika watoto, msichana anarudi shule.
Sijui nyinyi wa Maasai mkiona dunia vile inaendelea.
Even though challenges faced by these young girls are still significant among members of the Maasai community, but these are growing determination in Narok County to confront these issues, empower the youth, and foster positive change. The community stands united, and together they are rewriting the future.
Kama kiongozi wa kanisa tunajaribu sana kufunza watu jinsi ya kuwalea watoto kwa njia mzuri.
In the heart of the village, there is uplifting news. The village barazas have made significant progress in tackling the deeply ingrained practice of female genital mutilation, FGM. It is important to note that most of the girls in this narrative hail from Transmara, Narok County, an area that has seen its share of challenges and progress.
Wazee tumewaleta kwa sababu mara mingi wasichana wetu wakiambia wazee tunataka kwenda kwa shule, ama wazee hawakwangi na hiyo open ama freedom ya kuongea na wazee. So tumeleta wazee kuwafundisha ili wapate kukaribia watoto wao.
Wacha mama akaribie msichana na mama akaribie mzee, so wapate kushirikiana.
The main thing wanatuambia ni kuabstain. But I don't think that's the si poa kwa sababu sometimes you can't abstain. Yeah, I think they should teach them about something like nini family planning. Yeah, how to protect.
Let's give these kids information. In as much as we believe that they are getting information from the internet, there are so many ways that they are getting information, and they will want to go and practice it without guidance. Let us give them the knowledge that they need so that by the time they make that decision, they know the decision that they are making.
In an encouraging shift, men have started attending village barazas alongside their wives, participating in communal activities including goat slaughtering and savoring the hearty meals of sweet, herbally cooked meat together as a Maasai community.
Anaweza fanya nini? Anaweza go for
As stakeholders look for alternatives to be able to curb increasing and rising cases of child abuse and those related to SGBV, self-defense has been seen as a critical idea to equip the girl child on how to protect herself. Willie Lusige, KTN News, Kakenya Girls, Transmara, in the county of Narok.